Hii ni Mtu wa Biblia na nichukue nafasi hii kukualika tena kwenye kipindi hiki cha siku ya leo, na tunakwenda kumzungumzia YETHRO, huyu kuhani wa Midiani, na tutapata nafasi nzuri ya kujifunza mengi na kuangalia kwa undani zaidi huyu YETHRO alikuwa ni nani. Tunapoenda kuangalia YETHRO na kumjua YETHRO ni nani, lazima tujue kwamba alijulikana pia kwa majina ya Hobabu na Reueli. Kutoka sura ya 3 na mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa kwanza na 12, utapata kujua majina haya Hobabu na Reueli yakisimama kumzungumzia huyu YETHRO. Lakini lazima ujue kwamba huyu ndiye alikuwa baba yake mkwe na Musa. Alikuwa kuhani na chifu wa ukoo unaoitwa Wakeni, sehemu ya kabila ya Wamidiani ambao walizunguka zunguka maeneo ya jangwa ya Lasi ya Sinai huko kaskazini. Tunapoendelea kumjua zaidi YETHRO, Musa alipokimbia kutoka Misri baada ya kuwa amefanya mauaji huko Misri, alienda moja kwa moja hadi Midiani. Kutoka sura ya ile ya pili mstari wa 11 hadi 25 utapata habari hizi ambazo zinamzungumzia Musa kutoka huko Misri kwenda hadi huko Midiani, na huko ndipo ambako alikutana na Sipora binti yake YETHRO ambaye baadaye anafanyika kuwa mke wake. Ndipo alifanyika kuwa mmoja wa wachungaji wa mifugo ya YETHRO hadi alipokutana na Bwana katika kijiti cha moto. Kuendelea kumjua zaidi YETHRO, lazima tujue kwamba yeye ndiye alimshauri na alisimama kama mshauri wa Musa kurejea Misri baada ya ule wito aliyopokea kutoka katika kijiti cha moto wakati Bwana alipomwita Musa. Pia aliungana na kundi la wana wa Israeli walipotoka Misri kuitafuta nchi ya ahadi. Huyu YETHRO alimshauri Musa kugawanya madaraka na majukumu kwa watu wengine pia ili kupunguza ukubwa wa mzigo aliokuwa nao katika kuongoza taifa la Bwana. Tunapoendelea kujua zaidi kuhusu YETHRO, lazima tujue ni nini ambacho tunaweza kujifunza kupitia maisha ya YETHRO. Katika maisha ambayo tunaishi kila siku, wapo watu ambao wana nafasi ya kusimama kwenye maisha yetu katika taswira na muonekano tofauti tofauti, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa YETHRO aliposimama mbele ya Musa. Kuna uwezekano huu kabisa, kama jinsi ambavyo YETHRO anasimama mbele ya Musa, sio tu kama baba mkwe, lakini alisimama zaidi ya nafasi hiyo moja. YETHRO alikuwa zaidi ya baba mkwe kwa Musa. Tunaona katika nafasi mbalimbali alisimama kama mshauri wa pekee wa Musa, na ushauri wake ulikuwa na tija kubwa kwa huduma ya Musa. Kitu cha zaidi kujifunza katika maisha ya YETHRO, unapopewa nafasi na mtu katika maisha yake, mjaribu kufanya zaidi ya kile hata alichotegemea wewe unaweza kufanya kwenye maisha yake. Una uwezo wa kusimama nafasi nyingi zaidi kwenye maisha ya mtu mwingine na ukafanyika baraka kwake. Amen.